Kuchakachia dhahabu ni sumu na ina madhara sana. Teknoloji ya kusafisha dhahabu au ya kuitafuta, maskini ya Mungu hawana na wala hawasaidiwi. Wakitaka wakapate mikopo, mikopo yenyewe sheti uwe na kitu mnacho, matokeo yake hahe hohe. Najua hahe hohe maana yake ndo hamna kitu. Wachimbaji mpaka wafika stage, sisi kule Zanzibar tunayo mazingira haya, wachimbaji mpaka wanafikiri kwamba kule kwenye kuchimba madini kuna na uchawi, kuna na uganga, kuna na kurogana, yote kwa sababu ya unyonge kwamba wao wanakwenda kuchimba kwa kubahatisha. Leo wako hapa wakiambiwa na wenzako, hey, huku ipo, wanakwenda, hawana utaalamu wa kutosha kuweza kupata dhahabu ya kufanya mambo mazuri. Ndugu zangu, watu hawa wanahitaji kusaidiwa, na wanahitaji kusaidiwa kwa sababu ndo njia yao ya kupata maisha. Lakini nani awasaidie? Maana naambiwa hiyo migodi midogo midogo kuna wakubwa nyuma yao. Si vizuri kuwasema, lakini nasikia mpaka wakubwa wa serikali. Pale inapoonekana ipo dhahabu na kuna matumaini, wanafukuzwa. Oha. Wanafukuzwa wakati ni wananchi wa Kahama. Wende wapi kutafuta riziki? Na ile ndo shughuli yao. Serikali ya CCM haina huruma, haina huruma, haina. Na nasikia likiwa eneo limeonekana kubwa, basi kila kitu itakuja mpaka majeshi ya polisi kuwafukuza. Wananyanyasika sana ndugu zangu. Fidia, naambiwa hapa kuna maeneo waliambiwa wahame waende zao na watafidiwa pesa zao. Kuna maeneo naambiwa sasa miaka 7 kama vile kuku lalalala. Mnajua eh? Kuku lalalala, yule mama yule, mnaona baridi, anafungua mabawa anafinika. Miaka 7 kuna maeneo hawajalipwa pesa zao na bado wakidai ni kuku lalalala. Ndugu zangu, watu hawa tabu zinazowapata hawajui wakalilie wapi. Matokeo yake maisha yao ni magumu, wanakufa kwenye mashimo, hakuna anayewathamini na wao wanabaki hawana la kufanya. Sasa sisi tulikuwa na ushauri, maana nimejenga kibanda changu, naishi na mtoto wangu na mama watoto na kishamba changu cha mahindi. Bahati nzuri mpaka wapa na dhahabu, kwa hivyo iwe nani si yangu, iwe yangu, sio ndo mwenyewe niliyopo hapa. Ikishakuwepo dhahabu, unaambiwa hama na kibabu chako na kivirago vyako, unahama, ardhi inakuwa ya serikali. Sisi tungetegemea, madamu mimi mumenikuta hapa ninapoishi, basi munifidie, au munapochimba basi na mie niwe kwenye share. Kama unapata kilo 1 basi angalau robo yangu. Ni vizuri hili likafahamika kwamba hawa wana haki kwa pale wanapoishi kupata kile kilichokuwepo. Haiwezekani nimeishi maisha yangu, mumeigundua dhahabu mkawa mimi sina haki. Kwa hivyo sisi tunashauri wananchi wawe wanalipwa kama dhahabu ile imeonekana kwenye eneo lao, angalau anayewekeza na mimi basi niwe na share. Share mnajua eh? Basi kama unachimba hapo bwana, kila mia zangu 30 au nitakufukuza. Ndio maana yake.
Tunachotafuta ni wananchi kupata maisha ya kibinadamu. Haiwezekani wakawa kuna watu wana haki ya kuishi, wengine wana haki ya kufa, hata kwa kile tunachomiliki. Ushauri wetu chama cha ACT, kuwe na hali hiyo, au watengewe maeneo maalum, ijulikane hasa kwamba eneo hili ni la wachimbaji wadogo wadogo. Serikali, msiwanyanyase masikini hawa. Hawa wamedai uhuru babu zao, waishi na wao, na wanapoishi ni Kahama, na bahati nzuri Kahama kuna dhahabu, ndo rasilimali yao. Lazima wawe na haki hiyo, na ili waweze kufanya hayo, basi angalau wasaidiwe wapate mikopo, kupata teknoloji inayostahiki. Na ndio maana chama chetu cha ACT Wazalendo tunasema taifa la wote kwa maslahi ya wote. Ndugu zangu, taifa la wote ni kwamba taifa ni sisi, ni nyinyi mnaoniangalia. Nyie ni watu, taifa ni watu, na watu wa nchi hii wanatakiwa wafaidike na rasilimali za nchi hii. Huko tulikotoka mikoa mengine, tumekuta mzee analima mahindi peke yake na njaa yake bondeni, anakwenda kupalilia peke yake na macha bondeni. Inapokuwa kuvuna, halmashauri inakuja kumpangia bei. Mbona hukuja alipokuwa na kata pori? Na nyinyi rasilimali yenu ni dhahabu, na kwa sababu rasilimali yenu ni dhahabu, mnastahiki kupata kinachostahiki. Haiwezekani ikawa chote kinachukuliwa na wakubwa, nyinyi mnabaki maskini. Umaskini ilivyo, ndugu zangu, mji wa dhahabu huu ulikuwa uwe unang'ara kwa kila kitu. Wenzenu tumetembea duniani, tumeiona miji ya dhahabu inakuwaje. Ukitokeza huko Shinyanga unajua sasa naingia Kahama, mwa, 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 mji unang'ara, barabara nzuri, maji, kila kitu kipo. Leo mji wa Kahama una zaidi ya miaka 30 wanachimba dhahabu, lakini bado maji hakuna. Mnahitaji kubadilika. Na ndugu zangu, nimalizie, wanaohitaji kubadilika ni nyinyi, si CCM. CCM hawabadiliki bwana. Wanachojua ni kubaki madarakani. Wanaostahiki kuamua kuwatoa madarakani ni nyinyi. Sisi kazi yetu kuwafahamisha nyinyi kwamba CCM imechoka, haina sera mpya. Mnahitaji kutuunga chama cha ACT Wazalendo ili tupate taifa la wote kwa maslahi ya wote. Ndugu zangu, najua mna hamu na Babu Zitto, kwa hivyo mengine namezea na yaweka hakiba, nitakuja siku nyingine. Asanteni sana.